Najua imefika hatua sisi wana Simba bana, hasa nawaomba sana viongozi wangu kwamba tuamke sasa. Imekuwa too much, imekuwa too much. Tumevumilia vya kutosha, miaka 4 tumevumilia, na huu wa tano bingwa anaandaliwa. Tunashusha thamani ya ligi, tunashusha thamani ya mpira wa Tanzania kwa sababu unajua, nikisema hivi leo, angalia wanapoenda kimataifa, nini wanachofanya, wanafeli kutokana na maovu yao kwenye ligi ya Tanzania eh? Kwa hiyo sasa hivi mimi nawashauri viongozi wangu, ni maoni yangu au ni kama mshabiki na mwanachama wa Simba kwamba ifike hatua tuchukue maamuzi mazito, tuchukue maamuzi mazito kuelekea msimu ujao. Yaani tuchukue maamuzi hata kama kujitoa, sisi Simba tujitoe, kwa sababu haki hamna kwenye ligi. Ligi ya Tanzania haitendi haki, kila wakati maovu tu nyuma mwiko, haki haitendeki. Sasa si unaona waamuzi jana nie waandishi mkuona clear penalty mbili wamenyimwa, two clear penalties eh? Sasa tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi katika mpira wa Tanzania? Ligi inashuka thamani eh? Watu mpirani wataacha kuja kwa sababu bingwa ameshaandaliwa.
Kumbe kutokana na matokeo bingwa ameandaliwa Muhindi.
Ndio maana yake. Mechi ngapi waamuzi wana favor nyuma mwiko? Mechi ngapi? Na tunaziona na vithibitisho vipo. Mpaka leo walikuwa wanasema nani yule mchambuzi yule Wilson Aura wanampeleka mahakamani, wako wapi? Wanajua wa maovu yao. Mbona wanaume hawajampeleka mahakamani? Wanachosita nini?
Mzajambia.
Wanachosita nini nyuma mwiko? Kwa sababu wanajua maovu yao, inathibitisha kwamba hiyo timu ya maovu. Wanathibitisha kwa sababu wanajua akimpeleka jamaa atashinda pale.
Unaona mimi akipelekwa atashinda.
Na sisi tuko naye, sisi tuko naye. Maovu ya nyuma mwiko kila mtu anayaona.
Amchelewe kuwa pamoja, baadaye mnaenda kumgeuka.
Hapana, tuwezi, kwa sababu yuko kwenye haki, anachongea ni sahihi.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba yeye bado anasimamia ushabiki na sio haki, lakini ni wachache sana, na mashabiki wa Simba ndio ambao wanazungumza kama yeye yuko kwenye upande wa haki, lakini hao hao wanaogopa baadhi ya watu kwamba wanaweza kumgeuka Oruo na kumwacha mwenyewe akawa anateketea.
Unajua, nisikiliza, Wewe unamzungumzia yeye anafanyia ushabiki, hata nyuma mwiko kuna wachambuzi ni washabiki wao, kwa mfano Hans Rafael eh?
Ndio.
Lakini wao wanavyoiteki Simba, sisi hata siku moja hatujaamua kwamba tumpeleke mahakamani, kwa sababu wale wanataka wanajitetea kwa sababu wanajua maovu yao. Ndio maana leo wanafanya kitu kama hicho cha kumchukulia hatua nani Wilson Orua.
Itakuwa mjaguswa kwenye engo yenu, ndio maana hamjamfuata mtu.
Wanagusa sana, mbona wanaongea sana eh, mbona wanaongea sana? Lakini hata siku moja sisi hatujachukua hatua hiyo.
Kwa hiyo wewe unasema
Wewe bana, sikiliza, wewe sikiliza. Hebu tumuongelee Chama bana, tumwimbe Chama.
Kwa nini Chama?
Tumwimbe Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Nasikia mnataka mbandike mabango sasa hivi kwa kipaji.
Sio mabango sisi. Mimi na leo nachukua fursa hii, naomba viongozi wangu na rais wa heshima wa timu ya Simba tumjengee sanamu Chama Mo Arena, tumjengee sanamu, anastahili kujengewa sanamu.
Kwa vigezo vipi? Labda
Hamna mchezaji duniani kama Chama duniani
duniani,
kwamba Chama ajengewe,
ajengee sanamu Ngwale, anastahili kutokana na kiwango chake anacho. Unajua Ngwale yule wakati yuko nyuma mwiko, je, nyie waandishi shahidi, mliona kiwango gani cha Chama pale? Kiwango alikuwa hana kiwango. Kaenda Singida Big Star alikuwa hana kiwango. Angalia mwambo alivyorudi Simba, kwa sababu ana mapenzi ya dhati na Simba. Kwenye damu yake kuna Simba. Ukimchanja unamwona Simba. Chama ukimchanja yule Simba.
Chama ni Simba.
Simba ni Chama.
Ana deserve kuwekewa sanamu
ana deserve. Na mimi natoa ombi leo na mimi nitachangia hiyo sanamu.
Unataka jengo wapi?
Ijengwe Mo Arena. Na mimi nitachangia Ngwale, niko tayari kwa hilo.
Sababu ipi ambayo inakufanya useme hivyo?
Kwa sababu anaitendea nembo ya Simba haki, anaitendea haki Ngwale, nembo ya Simba Chama.
Mimi namkubali yule mwamba.
Amefanya makubwa sana barabarani.
Yule kweli mwamba wa Lusaka.
Muhindi, kuna baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinasambaa yakimuonesha mmoja wa wabunge akizungumza kwamba Clatous Chota Chama ana deserve kupewa uraia wa Tanzania kwa namna ya uchezaji wake na kufanya makubwa ndani ya Simba Sport Club.
Umeniuliza swala zuri sana. Mimi naliunga mkono kwa 100% naliunga mkono, anastahili.
Kupewa uraia.
Sio lile lile jitu lile linacheza rafu linapewa yellow card na hayo. Yule hastahili, alikuwa hastahili. Uraia gani amepewa yule? Yule kaisaidia upande gani timu ya taifa ya Tanzania? Lakini huyu mwamba atatusaidia Ngwale. Huyu mwamba atatusaidia. Huyu apewe uraia.
Sasa Muhindi, nataka tuangalie hapa. Uliona goli la Chama la tik-taka limekwenda viral sana duniani. Umeliona? Unaweza kuzungumza?
Ndio, ni goli la dunia. Lile goli la dunia Ngwale. Jamaa aliganda sekunde 25.
Yuko juu.
Kaganda juu tunamuona hivi. Kaganda. Sasa huyu mchezaji wa kumlinganisha huyu? Huyu kweli mchezaji wa kumlinganisha katika dunia?
Hakuna kulinganisha naye.
Sisi mimi mwenyewe mimi kichwa changu kiliganda sekunde 25 hivi.
Unaangalia.
Namwangalia Chama yuko hewani.
Kuna baadhi ya watu wanavuka mipaka na wakizungumzia Clatous Chota Chama kwamba bao alilofunga ni bao kama alilowahi kufungwa Ibrahimovic, na wanamlinganisha hivyo na Ibrahimovic.
Asilinganishwe na mtu yoyote. Unajua usitaki uniuzi mimi. Yaani usimlinganishe na mtu yoyote.
Chama na upekee.
Ni marufuku, marufuku nakupa. Ukimlinganisha Chama na mtu yoyote. Takutia ngumi bure. Haya.
Wanaenda nao na chenga ile chenga ya Okello, umeona? Chenga ya Okello na
Sasa ushamba ule, ushamba wale.
Bado the red.
Ule ni ushamba. Wale kweli washamba, mimi nawaita washamba. Msemaji wao naye mshamba. Yaani ule ni ushamba.
Kwa nini?
Mbona lile tobo nani Kapombe aliyompiga Shabalala, mbona hatukuimba vile? Mbona hatukuimba?
Pengine mkuliona lina ubora wa kiasi hicho.
Sasa mimi labda unisaidie. Labda unisaidie nikuulize. Je, lile tobo lina ubora au lile Okello aliyompiga chenga lina ubora? Hebu nisaidie labda.
Wewe ndio unajua sasa.
Unijibu kwa haki. Unijibu kwa haki. Wewe unijibu kwa haki.
Zote bora.
Hapo unakosea. Hapo unakosea. Lile tobo bora.
Mbona mkuli brand kama walivyo brand yao chenga yao?
Si ndio na mashamba? Wewe mtu mshamba si ndio anakuwa mshamba tu. Mtu mshamba ni mshamba.
Muhindi, mmeacha alama 5, pengine kwa upande wako unaona mbio za ubingwa zikiwania Msimbazi?
101% ubingwa tu, ila tunachotaka ni fair play basi. Kama nilivyozungumza mwanzo. Fair play ikiwepo, kama hayo makando kando yaliyofanywa na nyuma mwiko jana na referee, kama hayapo, ubingwa tunauchukua.
Kwa unamaanisha kwamba kuna upendeleo ambao unatendeka kwenye ligi yetu?
Aise, unajua Chama, yani mimi kichwani yuko Chama.
Yuko Chama tu.
Chama tu.
Hapo akikukata kichwani ni Chama tu.
Wale yuko Chama.
Chama mwamba wa Lusaka.
Chama thamani yake. Chama thamani yake. Hata kombe la dunia haina thamani. Wale nisikilize, hata kombe la dunia, kombe la dunia halina thamani kama goli la Chama.
Naam.
Kwa hutoshangaa Muhindi ukiona Chama Clatous anapewa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga bao bora duniani.
Sana, ni haki yake. Yaani atakuwa ametendewa haki. Yaani kweli atakuwa ametendewa haki. Atakuwa ametendewa haki, na naomba shirikisho la FIFA kwamba limpe goli bora Chama anastahili.
Kwa asilimia ngapi unaona Chama amechangiza safari ya Pedro Gonçalves kufukuzwa pale Young Africans?
Si goli aliyofunga lile? Lile goli aliyofunga limewachanganya nyuma mwiko.
Muhindi, goli ndo Goli la Chama limemfukuzisha kocha.
Limemfukuzisha Ngwale. Goli la Chama lile balaa. Mpaka CNN wanaimba kule.
Chuma.
Kila wakati CNN wanaonyesha goli la Chama. Yaani TV yao sasa hivi wanaweka goli la Chama tu.
Wanafanya kama ndio wimbo wao wa taifa vile.
Ndio kabisa wimbo wa taifa. Wewe si unaona lakini mwenyewe. Wewe mwenyewe si unaona?
Naona vyote kabisa, naona vyote.
Sasa sasa
Lakini unadhani alistahili kocha kufukuzwa?
unajua Ngwale, nazungumza kocha ameonewa.
Kocha Young Africans kwa fact zipi?
Kocha ameonewa. Unajua nyuma mwiko hata kama wasipokuwa na kocha watashinda tu. Na ubingwa watachukua kama wakitaka kwa mchezo unaocheza. Yaani kocha ni kama amekuwa mbuzi wa kafara.
Kocha alikuwa astahili kufukuzwa kwa lipi Ngwale? Leo ligi, narudia, nimeshasema ligi walikuwa naongoza kila kitu, wao walikuwa wanaongoza. Sasa kipi kimemfukuzisha kocha eh? Yaani wale wamepata sehemu ya kujificha eh? Kwa sababu wanajua maovu wanayofanya na wanajua hata huyu wakimfukuzisha bado watashinda tu kwa mambo zao.
Toka kidogo. Dakika mbili. Lakini Muhindi, wewe mwenyewe ndo naamini kwamba Clatous Chota Chama ni miongoni mwa majini. Amesaidia Simba Sport Club michezo kama mitatu kufanya vizuri Zanzibar, lakini pia Isamuhyo michezo miwili ikiwemo na wajana. Pengine combination ya Elie Mpanzu Libasse na Clatous Chota Chama kwa sasa unaiona ni combination ya aina gani?
Iko superb. Iko superb. Yaani ni superb. Au unajua hapo sema tu bado Anse Taura hayupo.
Mgonjwa.
Yaani nakwambia kama akirudi Simba itakuwa balaa.
Sasa hivi tumezoea.
Unajua nini mwandishi? Simba ni timu bora sasa hivi. Kinachotukwamisha makando kando ya nyuma mwiko. Unaona bana, makando kando yao.
Makando kando gani labda?
Ndio hayo ya waamuzi, bodi ya ligi kuwapendelea, kuwabeba. Leo fikiria Ngwale, nimzungumzie Walter Harrison. Yule mimi naomba bodi ya ligi kama mnatenda haki kweli, kama mnatenda haki, huyu mtu anastahili kupewa adhabu kali sana alichokifanya.
Pengine tusubiri
Alafu unajua sasa hivi mtu asikae na waonya nyuma mwiko na mtu yoyote katika Tanzania asikae kumshika bega Chama, asikae, asithubutu kumshika hata bega Chama, lile dhahabu letu. Hiyo onyo mimi natoa, Yani natoa, yani hamtamtendea haki, asiguswe yule jamaa, lile dhahabu letu tunatamba naye.
Atakosea. Bado mashabiki hatujaona ile hamasa ya Clatous Chota Chama. Tumeona tuko Ahmed Ali amevaa shati na tumeona goli lake la Chama. Wewe Muhindi ni kipenzi cha Clatous Chota Chama. Unaona shati ambayo imechorwa hapo goli la Clatous Chota Chama.
Unajua kuchora au kufanya nini haimaanishi kwamba wewe labda hupendi anayofanya Chama. Chama yuko kwenye moyo wetu. Hayo kuonekana t-shirt au nini au ukimchora Chama au vipi haimaanishi, lakini sisi yuko moyoni mwetu Chama. Chama tunamsalute, tunamheshimu.
Tumalize na hilo, naambia ni mashabiki kuelekea michezo ambayo imebakia ili kusaka ubingwa kwa mnyama.
Yeah. Unajua mimi nawasihi kwanza technical bench pamoja na wachezaji kwamba sasa hivi hiyo mechi 9 tuliobakiwa nayo tucheze kama fainali. Tucheze kama fainali ili tuwe kwenye mbio ya ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huko alizima.